Yes, ni kishindo kikubwa katika jalada la usajili, vitu ambavyo vinaendelea kushika hatamu katika mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa na hamu ya kujua mchezaji wake anakwenda wapi, na baadhi ya nyota mbalimbali muhimu kwenye vilabu hivi vikubwa wamekuwa wakihusishwa kwenda upande wa pili, na niko na Mnandi Junior kwenye jalada la usajili hii leo. Mnandi, heshima yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tupe heshima yetu, tupe pongezi yetu wana mapinduzi. Wana mapinduzi wa kweli kwenye soka la Tanzania.
Wana
Wana mapinduzi wa kweli kwenye soka la Tanzania.
maana gani kusema hivyo?
Ya, tunapambana. Tuko wachache lakini tupo kwa ajili ya kukomboa taifa hili kama wazee wetu walivyokomboa taifa letu kutoka kwa wakoloni na kurudi kwenye mikono yetu na kuanzisha mwenge na kuanza kukimbiza kwenye taifa letu kwa kufurahia amani ya taifa letu ambaye mpaka leo hii bado tunayo. Walioikomboa nchini watu wachache sana, sio Watanzania wote. Naamini na sisi ni wana mapinduzi wa kweli kwenye soka la Tanzania.
Okay, Mnandi, swala ambalo limekuwa likizungumzwa sana tangu hapo jana ni swala la Moussa Balla Conte pamoja na Kante wa Simba. Inaonekana ni kama ninyi mmekuwa mkisema kwamba mmewaingiza chaka wananchi. Mtu ambie kwa upana swala hili limekaaje kaaje?
Kante na Conte ukiangalia majina yanafanana fanana. Utofauti sehemu ndogo sana. Kwa hiyo binafsi wao wamebadilishiwa rangi ya kitanda. Wakapigiwa rangi ya udongo wakaambiwa ule mti kweli. Kumbe rangi ya udongo, kumbe ni mwarobaini. Alafu watu wanaenda kuchukua mti kweli.
Una maana gani kusema sasa hivi?
Mtoto wa mjini anaujua mti babu. Anaujua mti mpaka anakaa kwenye msitu huko.
Unataka kuniambia mmewaingiza mitini?
Washachukua mwarobaini. Watu babu, wao washachukua mwarobaini.
Bora kabisa.
Sio tunachukua mti mmoja unaitwa mvule, unaujua wewe?
Mbona mlimuhitaji sasa Moussa Balla Conte?
Ni upi? Wewe ushaona wapi kaonekana anahitajika?
Semaji mwenyewe amekiri
Ndio maana nimekwambia baada ya kupakiwa rangi ya udongo kile kitanda wakajua huu mti kweli. Sawa, rangi inaonekana ya kiini chekundu kabisa, kumbe mwarobaini ule.
mwarobaini
Wamepewa mwarobaini. Hiyo ndio dawa yao. So wamezindua kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo sasa hii hatuchezi. Sasa hivi watakuwa wanachapishiwa vifaa vyao vya ujenzi, sementi na vitu vingine vyote ndio watachapisha kwenye t-shirt zao. Ndio maana yule Sheria Ngowi kaamua kujiuzuru. Wengi wameshindwa kujua kwa nini huyu kajiuzuru. Hawajiulizi. Kaona kwamba anaendelea kuingizwa chaka kila siku. Mara tuwekee vigorofa, tuwekee ramani, tuwekee vifuvu vya binadamu. Kaona hii inadhalilishwa taasisi yangu. Mimi ni professional brother. Kwa kaamua kujiachia. Hawajajipa thank you. Yupo. Kakataa huo uhuni. Sasa hizi anaambiwa aweke vifaa vya ujenzi, kaona sio kweli. Huko tulikofika tena basi kanyoosha mikono, kabwaga silaha pale kaondoka. Sheria Ngowi hayupo. Sasa hapo ndo kama hivyo unavyoona. Sasa hizi wanatamba, wamemtambulisha wao jamaa, wanaendelea kutamba. Sasa wao wapange gololi, wapange draft, lakini wamepewa gololi baada ya madini.
wanazidi kutambulisha. Jana Offen Chikola kutokea pale Tabora United ameshuka kwenye viunga vya kijani na njano, kwa maana ya kwamba Young Africans wanaendelea kuimarisha timu yao kuelekea katika msimu ambao unafuatia. Usajili wa Offen Chikola, na ninyi bado mko kimya kabisa, swala hili ambalo linaonekana kuendelea kuzua hatamu, kwa sababu kila wanapotambulisha mashabiki wa Simba wanaendelea kuwa na unyonge kusema mbona sisi kimya sana.
Sisi hatuzungumzi. Sawa eh? Sisi hatuzungumzi. Sisi tutazungumza kwa vitendo. Sababu tushafanyiwa dharau na ziaka. Na ndio maana nimekwambia, hebu tupe pongezi kwanza wana mapinduzi katika soka la Tanzania. Sisi ni wana mapinduzi. Na ndio maana kila siku ukituuzia habari ya usajili tumekwambia sisi no usajili. Sawa eh? Hapo kutaka kuzungumzia, tunataka kuzungumzie thank you za viongozi ndio tunazitaka sisi.
Mnandi, lakini mmekamilisha usajili wa Jonathan Sowah kutoka pale Singida Black Stars, mchezaji ambaye alitajwa na Young Africans, baadaye wakamuondoa katika mipango yao. Walidai ya kwamba mchezaji hana nidhamu. Kitu cha kwanza kinachotazamwa kwa mchezaji ni nidhamu yake kwa ujumla. Kwa Sowah hicho kimeonekana kuwa hamna, lakini Simba wameona nafaa kwenye safari yao, wameweza kukamilisha usajili. Usajili huu wewe unalipi la kuzungumzia? Ni sahihi Simba kutaka huduma ya Jonathan Sowah licha ya usajili huo kuweza kukamilika?
Wewe, sisi ni chuo cha matukutu. Yaani, chuo cha watukutu. Hata ukiwa wewe mtukutu, una kijana wako mtukutu, mlete Simba Sports. Atanyooshwa na atatoka pale akiwa sawa. Na ikishindikana kunyooshwa kama walivyofanywa kina Bernard Morrison, bado ana mechi 6 kwenye ligi, anaachwa, anaomba kurudi, ambaye anaenda rudi nyumbani kwa familia yako, sio Simba Sports. Sawa, mwisho wa siku yule karudi tena kule kule alikuwa afungisha Ramadhani siku 3.
Sowah atawafaa kweli Jonathan Sowah?
Nani? Bwana, kuna watu walikuwa wanaitwa kina Shwalezi huko wanang'ata-ng'ata watu huko na meno. Na walikuwa wanacheza vilabu vikubwa. Wanasajiliwa. Leo unazungumzia Sowah. Hivi kumzungumzia mtukutu ambaye kashai kupita kwenye ligi yetu ya Tanzania, mchezaji gani? Ambaye kashindikana ni mchezaji gani? Na mpaka leo bado yupo kwenye ligi ya Tanzania, mchezaji gani? Humjui?
Tutajie.
Bernard Morrison alivua boxer kule Kigoma kule. Watu wanamfunika mbaya, acha. Mchezaji gani kisha kufanya utukutu huo? Acha. Na hapo hajafunga yeye, kafunga Tadeo Lwanga. Angefunga yeye ingekuwaje? Yule ndo mtukutu alopitiliza. Wakati yuko Simba, na kukumbusha mechi ya Babla kufanya umafia kwa GSM, kukataa kwamba kocha wake asiojiwe kwenye mabango, kamuondoa hapa, wakaondoka.
Lakini kwenye dabi akazuiliwa. Mechi ile tulitoka suluhu ya bila kufungana. Bernard Morrison akati anataka kutolewa, mpira ulitoka ulikuwa wa kona, kashauweka pale kwenye kibendera apige. Kocha anamuita akamwambia subiri nipige kona kwanza, alafu ndo nitoke. Au kuona yule mtukutu nakarudia tena akiwa kule Kingodi kule. Sawa, anataka kutolewa anakuambia mimi sitoki. Mimi ndo napambana humu. Sawa, mabadiliko mimi kwangu no na kutoka. Baadaye kaja kuhojiwa akasema unanitoaje mimi ambaye naipambania timu? Katoka mtu mwingine. Huyo ndo Bernard Morrison mtukutu. Kacheza Simba na kaisaidia Simba kwenda hatua inayofuata. Tunawapiga Red Arrows hapa Benjamin Mkapa, uwanja umejaa maji. Chuma tatu mguuni mwake. Wewe unafanya masiala nini bwana? Wao au matukutu sisi kwetu ndo tunawataka. Kwani wao si ndo katangaza kwamba engineer babake? Au kusema wakati anacheza mechi na JKT kusema kwamba engineer kama babake. Sasa leo kwa nini aje Simba? Sawa? Simba Sports, sawa, ni sehemu ya kufundisha watukutu. Sio wachezaji tu, mpaka viongozi watukutu wanafundishwa. Manara yuko wapi?
Young Africans.
Kaenda kule kaongea mengi, kasema yeye Simba alikuwa analipwa 700,000. Saizi analipwa hata milioni 2 pale.
Yawezekana
Hata 500 alipwi. Saizi kabaki wale wale watuchezi, naye anavaa t-shirt hatuchezi. Analipwa na kitengo gani pale nyuma mwiko? Pale anahitajia wewe ana kazi gani pale? Anaosha vyombo pale. Maana kaenda pale kama mhamasishaji kuchukua nafasi ya Anthony Lugaz. Ah, saizi anahamasisha nini pale?
Yanga wanavyozidi kushusha majembe na msimu uliopita wametoa vikombe vyote ambavyo waliweza kushiriki. Ili linawapa pressure kiasi gani ninyi kama mashabiki na wanachama wa Simba Sports ikiwa klabu yenu iko kimya?
Majembe gani wanashusha?
Naona kina Musa Barakonte
Babu, usizalilishe majembe, ukiita jembe umeliheshimisha. Vile vijembe vya kulimia mpunga. Wewe unakijua kijembe cha kulimia mpunga?
wanabeza usajili wa wananchi.
Unakijua kijembe cha kulimia mpunga?
Tuna kifaa kidogo dogo.
Unakijua? Kikoje? Usiseme kidogo dogo, kikoje? Kina raundi ile ya mti unaingia. Kile kina kidude kama kisumari hivi. Sawa? Kinagongewa pale, yani ukigonga kwenye jiwe kinachomoka. Ndio vijembe wanavyochukua. Sio majembe. Hebu kwanza toa hiyo kauli.
Unaubeza usajili wa wananchi, wanaboresha timu, hawajengi timu.
Hajawahi kuwa na usajili bora. Wanaboresha nini? Kwani msimu uliopita waliboresha nini? Majengo? Walipaka rangi ile gofu lao la kuwekea chakula. Walifika hatua gani?
Na maboresho hayo yamewalipa
Yamewalipa kwa kuchukua vikombe vya kushindikiza mpaka wakusanye mipilipili, mashamba ya nyanya wakakusanya.
vyote ambavyo umeshinda.
Ndio unasema makombe, yale makombe yana faida gani sasa?
Baada ya kupita na captain wa Simba Mohamed Hussein, hivi sasa wanahusishwa na Elie Mpanzu na wamefunga safari kwenda kwenye klabu yake ya zamani ya kusema kwamba wanaulizia ni jinsi gani wanaweza wakapata saini ya mchezaji huyo.
Hivi ushawahi kucheza ule mchezo wa mkanda? Ule mchezo wa mkanda ushawahi kucheza? Ule bahati nasibu. Una tundu karibia tatu. Ushawahi kucheza ule mchezo?
Hapana.
Hujawahi kucheza eh? Basi jitahidi, nenda kajaribu kwenda kucheza ule mchezo. Hata wewe nenda kakunje mkanda wako ule nyumbani, kajaribu kucheza. Wewe mwenyewe tu ule ukunja inawezekana ukakosa. Ule mchezo ule. Una tundu hizo tatu. Nenda kakunje mkanda kacheze nyumbani. Ndio mchezo ambao unachezwa nyuma mwiko. Yule dalali wao ambaye yuko Simba. Yule dalali wao gwiji la madalali limekuja kuwatengeneza mpaka wajumbe wa bodi wote madalali. Sawa? Sasa hizi anatembelea mtumbwi ambaye hauna kafu. Wala ule mti hamna, wala hauna injini. Si umeelewa? Kaambiwa mtumbwi upeleke feri. Sawa, mwisho wa siku ule mtumbwi kaupeleka Jangwani. Sasa hizi yuko Jangwani na mtumbwi wake kaganda. Sawa, yuko kwenye bwawa pale baada ya mtumbwi kuwa baharini huko. Unajua kinatokea nini? Simba sasa hivi, unaona mimi usajili kwa sitaki kuzungumzia. Lakini leo umenitekenya nyaya, nimeamua kuzungumza. Sawa? Ndio maana nakwambia tuambie sisi kwanza wakombozi wa mpira wa Tanzania. Na sisi ndio wakombozi wa klabu yetu ya Simba. Msimu ujao mshindwa kumuona hapa Haaland anakuja Simba, msishangae. Sawa, Lionel Messi mkimuona anakuja Simba msishangae. Sababu ni sisi. Sawa? Sababu ni sisi hapa.
Sababu
Ni sisi hapa wakombozi. Ndio maana nilisema wakombozi wa mpira huu kwenye nchi ni sisi. Si umeelewa kwa makini? Sisi ndio wakombozi wa mpira huu. Leo hii ndio nakwambia, nakupa hiyo kodi nakwambia. Lile gwiji la madalali. Gwiji la madalali. Sawa? Saizi lina dalali wa yeye.
Gwiji
Muda wote tunaenda tukamuuza hata Ureno huko.
nani huyo?
Sitaki kumtaja jina. Gwiji wa madalali muda wote tunamuuza yeye. Si anauza wachezaji? Sawa? Tunamuuza yeye muda wote.
Mnamuuza yeye kwenye viunga vya Msimbazi.
Hey! Sio Msimbazi, kwenye viunga vya Msimbazi tunauza. Hata wewe ukimtaka alete hela.
Nani huyo?
Wewe usitaki tumtaje jina, mwenyewe anajijua dalali wa Simba Sports. Kaja kuambukiza na wenzake. Tunamuuza muda wote.
Tunataka tumjue sasa, tujue tunanunua nani.
Mumtaza Mangungu.
Mwenyekiti, kiongozi bora kabisa yule.
Mwenyekiti Mumtaza Mangungu. Si dalali, si ndio kiongozi bora tunamuuza? Kwani mchezaji akiwa bora si anauzwa?
Mmemchagua wenyewe.
Nisikilize blaza, mchezaji akiwa bora si anauzwa? Mangungu tuna ofa karibia 10 Ulaya. Tunauza.
Mnamuuza Mangungu.
Watu wanataka madalali blaza. Wazungu wanapenda sana madalali kufanya biashara zao. Kwa hiyo dalali namba 1 yuko Simba Sports.
Mwenyekiti kawa dalali.
Tumepata ofa karibia 10 kutoka nje ya nchi.
Mwenyekiti mlompigia kula kawa dalali.
Bwana sasa kumbe kwani mwenyekiti, kwani dalali anakuwa mtu aina gani? Kwani dalali apigwi kula? Dalali ni kitengo blaza.
Watu wanaishi mjini hapa wenye mali hawana hela kama madalali.
Simba inasajili sasa, bado tu mnaendelea kuwa kinyume na Murtaza Mangungu mwenyekiti wenu.
Kwani Mangungu anasajili? Mangungu anasajili pale? Simba kuna ndege inaitwa Rocket ile ambayo inatumia remote. Ndio usajili Simba saizi. Sawa, mtu katulia nyumbani kwake ana seti tu. Niende Morocco, niende Tunisia, mchezaji huyo chui anaingia. So wao wanachezesha vidraft. Sawa, vile vikatuni umeviweka pale, mchezaji achague, kumbe kachagua galasa. Chagua gololi. Hapa kakuwekea jiwe la nini la dhahabu, kaenda kwenye gololi kwa sababu inang'aa kama dhahabu, kajua ndio dhahabu.
Mna imani na usajili ambao unafanywa ndani ya Simba?
Nimekwambiaje? Simba kinachosajili ni rocket. Wewe umenielewa? Rocket ni ndege ambaye inaendeshwa kwa remote. Sawa? Inaenda nchi yoyote kwa remote.
Sio kamati.
Haina rubani. Wewe umenielewa kwa makini? Simba wana kamati ya usajili. Simba kuna rocket. Si umenielewa kwa makini? Lile gwiji la madalali tuna ofa karibia 10 kutoka nchi mbalimbali. Wanataka kwenda wadalalie biashara zao. Muda wowote hela ikiingia sasa tunauza Mangungu.
Mnamuuza Murtaza.
Si dalali bora? Dalali bora anauzwa. Watu tunatengeneza pesa muda mfupi kutoka sasa. Murtaza Mangungu ni dalali. Yupo Tanzania na gwiji la madalali. Ofa zishakuja kutoka nchi mbalimbali. Hivi tuna ofa Uingereza, tuna ofa Marekani, tuna ofa India, tuna ofa Ujerumani, Australia, sawa, Dubai. Ofa zishakuja mezani pale Simba Sports. Wanamhitaji dalali bora akawadalalie huko. Kwa muda wote usishangae kumuona Mangungu tunauza sisi. Tunachukua hela, maisha yanaendelea.
Na wewe dalali amekubali.
Sasa kuna mtu akataa hela? Watu wanakuhitaji huko, ukaendelee kudalalia mambo yao huko. Yaani mapema sana sisi Murtaza Mangungu tunauza.
Mnandi, peleka neno lako la mwisho kwa mashabiki wa soka hapa nchini na wale ambao wanakukubali na kuhakikisha kwamba kila siku waone Mnandi ukiuzungumzia mpira wa miguu.
Mimi niwaambie tu wana Simba na wapenda soka wote mchini, maana hata hapa nilipo hapa nimeshawasikia wale nyoka wa kijani ambaye sasa hizi wanatengeneza jezi zao za kuvaa mifuko ya simenti. Wamejipanga hapo kuvaa mifuko ya simenti msimu ujao. Sababu kampuni sasa hivi ya ujenzi imeshaanza rasmi. Sasa hivi ukinywa kahawa, ukinunua ugali wako nyumbani unakula, manake wewe umekula tofali sawa la Mangungu. Sawa, au tofali la ujenzi. Sababu Engineer Hersi ile ni CV ya mtu. Kazi yake kubwa ni kusimamia majengo. Sawa? Kwa hiyo sasa hizi sasa kashaanza kurudi sasa kwenye sekta yake. Kwa hiyo chochote utakachokifanya nyuma mwiko, manake umechangia majengo ya Engineer Hersi na watu wake. Sio timu ya mpira tena, ishageuka kuwa kampuni ya ujenzi pale Bwawani pa. Sasa hizi utashangaa pale zitajengwa frame pale Kaunda pale. Kwa rais wa Zambia. Sawa? Ile eneo lile lote ushangae msimu ujao ukakuta frame hapa. Baada ya kutaka wajengee uwanja utakuta frame hapa. Frame zile utakuta vifaa vyote, pembejeo pale za kilimo utazikuta pale. Sawa? Nguo za kufanyia kazi viwandani utazikuta. Si ndio kazi zake? Kwa hivyo vitu utavikuta pale Kaunda. Sio uwanja wa mpira. Huwezi kuja na slogan eti ya tofali. Tofali inahusiana nini na kadi ya wanachama? Kwa hiyo wanakuja na mfumo watu sasa wachangie magodauni na viwanda kwenye kampuni. Kwa hiyo sio timu ya mpira tena. Sasa baadaye mwakani waanze tena kuchapisha t-shirt. T-shirt zenu wenyewe za kuvaa mifuko ya simenti. Hizo ndio t-shirt zenu, mjiandae. Sawa? Kuvaa makopo ya rangi, mjiandae lakini. Ndio maana Sheria Ngoi kajiuzuru. Watu hawajui kwa nini kajiuzuru. Kashaona anakuelekea vitu walivyoambiwa andae msimu ujao, kashavikataa. Mnanizalilisha CV yangu. Kwa hiyo wana Simba, mnaotuamini sisi, mnaotukubali sisi, tulieni. Sawa? Endeleeni kunywa mtoli. Kazi ya lile gwiji la madalali inaendelea chini kwa chini.
Mnandi, shukrani sana.
Ah, blaza. Mbona unavunja kodi? Ujumbe sijamaliza, shukrani sana. Ndio vipi sasa? Kazi tulioanza nayo na moto wetu bado uko vile vile. So tumekaa hapa tunazungumza usajili kwamba tumesahau. Ndio nawaambieni kazi yetu ya Murtaza Mangungu iko pale pale. Mangungu lazima atupishe. Tunauza. Nimetaja hapa gwiji la madalali lishaonekana liko Simba Sports. Muda wowote na wakati wowote, ofa tunazo karibia 10 mezani. Tunauza lile gwiji la madalali. Sababu hata hao wajumbe wa bodi wengi wao walikuwepo kwenye uchaguzi wa kwanza wa 2018. Wamerudi tena, kina Shabalaka, kina Selemani Alubu, kina Issa Masudi wamerudi tena madarakani. Maanake walifanya kazi iliyotukuka na kina Swedi Mkwabi na kina mzee wetu Muina Sefu Kaduguda, na ndio maana wamerudi tena madarakani. Lakini tusingewarudisha. Tulikata viongozi 7 2018. Wote tumewanyoa. Hivi tunaweza kumshinda Murtaza Mangungu? Kwa hiyo niambie wana Simba, endeleeni kunywa mtoli. Tunaendelea na hii ambushi mwanzo mwisho, hatujawahi kufeli. Aluta continue, mapambano bado yanaendelea. Dalali tukishampeleka Uingereza ama Ujerumani, hela ikiingia, basi Simba tutakuwa tuko salama.
Shukrani sana.
Asante sana.